Mwanangu, maana siku hizi sikuja hata machoni.
Ngoja ngoja. Watu watembeleane mwanangu.
Wa mwanangu sijali, mimi nitawatembelea tu.
Awa.
Sijali, sijali.
Kutembelea tu pako juu kuna buda kule China nkufa mwanangu.
Buda yupi mwanangu? Hata sina habari, ni yupi huyo?
Ule buda kutoka pale machini pale.
Machini, machini, machini wapi?
Yule buda, yule buda mandevu hivi ya redi.
Ah, ah, shamba yule buda mwadevu devu.
Eh, yule ule mang'ombe.
Alikufa lini mwanangu? Mimi hata sina habari basi.
Wa ile matanga nakwambia kulikuwa na dogo.
Wacha.
Analia.
Ah, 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 ah.
Dogo ankipaji.
Ah, kwa yule mzee kweli alikuwa mtu wa watu kweli.
Wa nakwambia wa. Yaani mtoto aliyekambi yani mwenyewe zaminia, lakini tuachane na hayo mwanangu.
Mm. Ah. Ah, nipe mwanangu, nipe stori zingine je mwanangu, mimi nimepeza mwanangu mtaa.
Hujasikia habari Kenya imeenda Europe?
Kenya ngona mwanangu jana niliona hiyo game. Mwanangu ilikuwa game nyingine matata mwanangu.
Kenya haiezani mwanangu kule wa.
Ah mwanangu, ah poa mwanangu.
Ngoja mwanangu, ngoja ngoja. Mwanangu twende twende wa.
Ah mwanangu nini mwanangu?
Twende twende twende.
Ah, mwanangu mla kuta vieza kumba taa nini huko.
Wa.
Asante, asante. Asante. Hebu ngoja kwanza. Hii ndoto huwa inaashiria nini yani? Maanake si kawaida yangu kulala vile na kuotaota. Ama kwani nishaikosea mtu mimi? Sijaikosea mtu, lakini hii ndoto itabidi hapa nitoke hapa nitafute mwanangu Shauri na nipate ushauri wa maana. Maana hii hali si ya kawaida hii. Hii ndoto hiyo ni ya ajabu. Si mambo ya kawaida hii. Cha kwanza nimalize, nitakutana na mwanangu kule. Cha kwanza nimalizie. Mwanangu naelewa sasa hivi uchumi sasa mpanda mwanangu.
Hapa alipo Hapa alipo ni nchoka.
Mwanangu mimi na vitu ambavyo vinanisumbua kwa kichwa yani.
Ni shida mwanangu, anatoka kuna vikuku huko juu. Kwa vikuku hata vina mpango mwanangu.
Eh. Wacha mwanangu uchumi sio mpanda. Alafu mwanangu jana basi ndio jana kuna jana yani
Eh. Alafu mwanangu hicho kikuku wa kidogo ambao 500 mwanangu.
yani moto mwanangu ni moto yani huu mtaa wetu sijui yani sijui ni uchawi sijui ni nini yani. Yaani mwanangu yani mambo mengi kwa huu mtaani. Hata sielewi yani. Sijui ni ukweli.
Kama ni vipi sasa mambo yenyewe?
Ndoto ajabu moto sijui kuna sijui ni mama sijui ni nyanya hata sielewelewi yani.
Hata eh. Yuko vipi vipi kwani?
Yaani iko yani mfupi hivi alafu mweusi mweusi hivi. Ni moto alafu sijui yani sijui ni nyonga nyonga yani sijui yani ndoto za ajabu ajabu yani.
Piga hapo. Alafu mwanangu wa asma. Mwanangu yenyewe ilikuwa vipi vipi yani?
Mwanangu yote ni ndoto ajabu ajabu. Moto yani sijui kuna huu mtaa wetu sijui una uchawi yani hata sielewelewi yani.
Ngoja mwanangu wa uchawi uchawi. Ngoja mwanangu, ngoja niongee na.
Wa mwanangu mimi nilikwambia oh mwanangu usiende. Wa mwanangu mama ni mchawi mwanangu.
Tulia mwanangu, mbona
Huu uchawi wangu ulianzana na nini ama niliutoa wapi mimi eh? Mbona shangaa mimi na leo.
Eh, kibibi mke wangu, siku hizi mbona unaanza kuongea peke yako?
Nisamee mume wangu, kweli nisamee, nisamee mume wangu, umeshindaje bwana?
Hata salama hakuna. Salama, niambie kuna shida gani?
Ah, ni maajabu mume wangu. Nakutana na vijana hapo bondeni, vijana wawili waniambia mimi ni mchawi. Hmm?
Mhm.
Mimi ni mchawi, nataka kujua uchawi wangu niliutoa wapi? Eh? Ndio hicho ndicho nachotaka kujua, naambiwa ni mchawi tena na vijana wadogo.
Hao vijana umekutana nao wapi eti?
Hapo bondeni hapo.
Tangu lini wewe ukawa mchawi? Kwanza uchawi uko kwaje mpaka wakwambie ni mchawi?
Hapo sasa ndo nataka nijue vizuri.
Haki ya nani wallahi bilahi. Hawa vijana wanatafuta nini?
Sasa Ndo nataka nijue utawafuatilia kivipi ili nijue uchawi wangu alionipa uchawi ama nilomroga wakapata nani uhakika wa kuwa mimi ni mchawi ni nani?
Wanatafuta nini mimi lakini? Hawa vijana wanatafuta nini? Basi sikiliza nikwambie kitu. Wewe ushakuja kuniambia mimi.
Mm.
Hilo swala niachie mimi. Wallahi ni hapa. Hizi dharau zitaisha kabisa kwa vijana. Ikiwa wao wamekutoa ni mchawi na kweli wamekutoa hivyo, basi mimi nitahakikisha nitawafanya lote nalojua mimi.
Mm.
Yoyote yule aliyesema hivyo, hata yule aliyosikia, wote lazima watajua mimi ni mchawi.
Oh, mwanangu, sasa nilikuwa nakwambia mwanangu, wewe yani.
Sitakubali. Dharau itakuwa ni mwisho kwao.
Mwanangu wa hii Kenya mimi siamini.
Wah.
Kwani kuna chawi siku hizi mwanangu?
Mwanangu, ah, mwanangu achana na hiyo. Mwanangu, ah. Wewe nakwambia tena usimfuate yule mama lakini sasa mimi nilikuwa nakwambia mwanangu usiende lakini mwanangu wewe wajitia yani sijui kichwa ngumu yani wewe.
Ah, lakini wa mwanangu waweza nibakisha hivyo. Wajua mtu ni mchawi mwanangu wa. Wa siku zingine ambia tu mapema.
Sasa angalia umeniingiza mimi kwenye shida ambazo mimi hata nilikuwa hata sisijui sasa.
Wewe ndio mwenye shida umemuita mama watu mchawi. Sasa angalia mwanangu mambo gani haya?
Sasa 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 mimi nilikuwa nakwambiaje mwanangu usiende, usiende.
Ah. Wa ushanifelisha mwanangu wa mambo kama mimi siyapendi.
Mwanangu baka bana mimi sitaki mambo yako. Kama kama utafanya mambo yako mwenyewe.
Ah. Kwani mwanangu akutanitishia mimi?
Ah, mwanangu si poa.
Kama vipi wa cheki pia baki wewe ushaingia kwa misala yako mimi sikujui mwanangu.
Cheki angalia shida zako, sasa shida zako ni zako, mimi zangu zangu.
Kwa hivyo hapo nikubakishana.
Kwa hivyo matatizo yako ah ah ndo basi hivyo.
Hata wewe beba misalaba yako umetamani tu uchawi.
Sasa
Mimi mwanangu amna kwambiaje? Chimba mimi sikujui.
mpoa mwanangu kuna shida. Yaani mtu asaidiwa wewe alafu ajitie sijui nini.
Si oa.
Kwenda zako hakuna shida, wewe nenda. Ajitie sijui nini nini. Ah, mpoa.
Umechukua we heshima yangu naitaka, la sivyo heshima idumu, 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 heshima idumu, la sivyo wewe idumu, idumu.